Mke wangu, inabidi uniambie kwa nini uanze kufunga kesho wakati mimi nimeanza leo? Ina maana tutagawana kwenye masuala ya nini iftari hapa? Sasa mimi leo nakuadhibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mke wangu, inabidi uniambie kwa nini leo siku ya kwanza na ukufunga?
Mume wangu, kumbuka watu wapo wanaanza leo na wengine wanaanza kesho. Mume wangu, nimeamua kuungana na wanaoanza kesho. Mume wangu, kosa langu nini hapo?
Hakuna, kwa sababu wewe mimi ndo mume wako na inabidi ufate yale ninayotaka mimi. Haijalishi watu wameanza leo au wameanza kesho, kwa sababu mimi ndo mume wako na mimi ndo naosimamia kila kitu juu yako. Kwa hiyo jambo hili mimi siwezi kubaliana na wewe bwana. Kwa nini uanze kufunga kesho wakati mimi nimeanza leo? Ina maana tutagawana kwenye masuala ya nini iftari hapa? Sasa mimi leo nakuadhibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu, unakosea tena, unakosea sana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam shehe.
Huu sio mwezi wa Waislamu kugombana, huu sio mwezi wa Waislamu kupigana, huu ni mwezi wa kuelekezana. Tena unampiga mke wako katika jambo ambalo halipo sawa, halipo sawa kidini. Labda nikwambie kitu kimoja shehe wangu.
Ndio.
Watu tumetofautiana na hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo wanaoanza kufunga leo wapo sahihi, watakaoanza kufunga kesho pia wapo sahihi. Nikupe kisa kidogo. Mwenyezi Mungu anasema walmutallakatu yatarabasna bi anfusihinna thalathata qurui. Ili neno kurui wanawachuoni walipishana, wengine wakasema kurui ni twahara, wengine wakasema kurui ni hedhi. Sasa haya mambo ya ikhtilafu yapo tangu zama hizo za zamani. Kwa hiyo leo kwetu sisi yasiwe ni sababu ya kutugombanisha ama kufikia huko kwenye kupigana wenyewe kwa wenyewe, ikiwa wote lengo ni moja, kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ni jambo la kindoa, nisiende mbali zaidi kwa sababu nitachukua muda zaidi. Nadhani katika hilo nimeeleweka jamani. Jamani, haya jamani, haya jamani, haya jamani.
Sawa shehe, sisi tumekuelewa. Mimi nitaongea naye mke wangu. Lakini mke wangu, mimi sitaki hili jambo lijirudie tena. Kwa sababu mimi ndo mume wako. Shehe bwana, mimi nimemwelewa. Na kama kakumbusha, japo hatujakaa kuona naye makini sana, lakini haya mambo haya mke wangu mimi sitaki ajirudie. Mimi naona tusameane tu mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekusamehe pia.
Sawa. Ah, twende. Shangazi.
Mwanangu jana bamkwe. Jana kuja jungwa jana kuvosopoa jana hapo mwanangu. Jumatano ya jana baba. Iko poa mwanangu.
Kwamba watu wamesahau kama kesho Ramadhani. Na kwamba kuna wanafiki kibao.
Sasa na ndio maana watu wanakwambia vunja jungu. Ramadhani oshe kunasikia kuna kaburi la umoja, kwa hiyo nani kaenda karudi.
Vunja jungu huo ni unafiki kwa sababu ulikwambia hivi unaijua zinaa ya kuzini inaondoka baada ya siku ngapi, na wewe unasema kesho unafunga.
Haya bwana shetani.
Inaondoka baada ya siku 40, kufunga inafunga siku 30.
Asalamu alaykum ndugu zangu.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Ndugu zangu, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi na imani nyinyi wote mko hapa, wengi wenu ni watoto wa Kiislamu. Muda ibada. Kipindi kama hiki mnabidi mumrudie Mwenyezi Mungu. Sawa, japo hata kwa swala ndugu zangu. Na sio kukaa maskani ndugu zangu kuvuta mibangi. Inakuwa impendezi Mwenyezi Mungu ndugu zangu.
Yaani unazima jamvi kwenye msiba.
Tunaona tupo maskani hapa tunakula vitu afu kuja kutuambia eti sasa nani asojua sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Si tulichoshindwa shehe unafiki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu siwezi kusema naacha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani mimi nikaendelea.
Jamani,
Umesikia shehe? Si katika vitu ambavyo tunaogopa ni unafiki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nitakuficha wewe binadamu, lakini Mwenyezi Mungu anaona, au sio? Kwamba leo niache kuvuta hii, alafu baada ya mwezi wa Ramadhani mimi nirudi tena huku huku tena nirudi kuvuta. Umenielewa shehe wangu?
Amna, tumsikilizeni shehe jamani, ambacho anachokizungumza. Sio kila jambo ambalo analizungumza la kipuuzi, hapana. Itabidi tumsikilize shehe.
Si wapi bana? Sasa wale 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 wanafunga Ramadhani ikiisha wanakuta mikumi dizonga wanakata viuno.
Malaika akizeeka anakuwa sio bwana tuletea huyu na mwenzie. Wewe kisha nani kesho kutwa unamkuta hapa.
Anakuta mikumi anaruka.
Hapo sasa ndio ile chungu cha 29 anaangaliaga mwezi hawa. Alafu kesho namkuta guest ndo anajataga guest kama mashehe kama kwani sina nadhani ajui ya.
Anakuta gesti. Hao mashehe hata ikulili wapo.
Wewe vipi kwani umjui kama?
Amna, inabidi tumsikilize ambacho anachokuja kutugea kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Huyo shehe wapi? Ikisha Ramadhani anavuta babu.
Mimi sio kwa ubaya ndugu zangu. Nimekuja kuwataarifu mkiwa kama watu wa Kiislamu. Muda inabidi tukafanya ibada. Ila msiendeende ndugu zangu.
Basi mfuate shehe mwenzio sasa mwanetu sasa namna gani vipi mwenzio anaenda msikitini
Naenda msikitini.
Nenda msikitini kamfuate.
tena.
Amna, mimi nilikuwa namjaza maneno tu shehe, tembeza.
Shamsia, naona kama sura yako imebadilika sana. Sasa kama saumu imekubana, ni heri tu kafungulie, maana sura imekuwa haina ushirikiano kabisa.
Bado masaa 2 unaniambia hivi nikafungulie, iko kitu hakiwezekani.
Na mimi nilikuwa nakutania tu, sikuwa na maana ukafungulie kweli. Ina maana ulitaka kweli ukafungulie wakati umevumilia kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka sasa hivi saa 10. Usifanye hivyo, kaza.
Ningeenda kweli kunywa maji.
Au usifanye hivyo, usinywe mimaji bwana saa 10. Haya mdogo wangu, nenda ndani kajiandae uswali, na mimi naelekea zangu msikitini na kwenda kuswali, kwa sababu swala zetu ndizo zenye kufanya funga zetu zifike zikiwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Haya mdogo wangu, mie huyo Shamsia we. Baba na mama walipofariki wameniachia urithi wa nyumba, wameniachia na urithi wa mdogo wangu. Mungu ampe maisha marefu. Sasa kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twenda moja msikitini.
Sikutarajia kama utatoka nyumbani kwako na kuja nyumbani kwangu, wakati ulishasema huu mwezi hutaki mazoea na mimi mpaka uishe.
Zulfa, kuja kwako sio kwamba nimekiri msimamo wangu. Msimamo wangu upo pale pale. Maana nakujua wewe ni hodari wa kufunga. Nimekuja kukukumbusha kwa huu muda tuliokuwa nao na kwa kipindi tulichokuwa nacho, unahitajika kufunga na swala. Inabidi uswali, usiendeende. Mimi naenda Zulfa.
Ameamua kumcha Mwenyezi Mungu kweli au ni kwa sababu ya huu mwezi wa Ramadhani?
Vile vile ndugu zangu, kuna utekelezaji katika sura ya kujiondoa na shaka. Kwa mfano, Arafa ni mwezi 9. Arafa ni mwezi 9, lakini katika sura ya kujiondoa na shaka tuanze kufunga 8 na 9. Na waweka sawa kwa sababu kunakuwa kuna mitafaruku mikubwa, hususan katika kutangulia na kuchelewa. Wengine huwa wanasema walioanza suni. Sasa kisheria hapana mabwana. Niliwahi kusema katika mas'alatil adad fil udhui kwamba kilicho wajibu ni mara moja ikiwa itaeneleza eneo, lakini katika sura ya kujiondoa na shaka Lazima tuende mara tatu tatu ili tuhakikishe kila kiungo kimepata maji ipasavyo. Ni vile vile katika funga tu. Kwa hiyo walioanza kufunga leo wapo sawa na watakaoanza kufunga kesho wapo sawa. Sijui tumeelewana hapo, maana mimi makonde mabwana.
Sasa kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kuhudhuria darasa hili. Yaani miezi yote nilikuwa nashindwa kufunga kwa sababu sikupata elimu kama hii. Lakini leo hii nimeweza kupata elimu nzuri kutoka kwako na kuahidi maalim na Mwenyezi Mungu kwamba nitafunga miezi yote itayokuja kwa sababu ya darasa hili zuri ambalo leo nimelipata leo.
Sasa shehe wangu, mimi siko mbali sana na wewe bwana. Ila cha msingi nina jambo langu kidogo. Nadhani litatokea hivi karibuni. Dada yangu namuozesha nyumbani, kwa hiyo nawahitaji mashehe wangu mwajibike kidogo. Ni jambo la heri kidogo, kwa hiyo nitawapa mlolongo kamili wa shughuli na kuwaje.
Inshallah, hilo jambo la heri hilo.
Inshallah tutakuwa pamoja, inshallah tutakuwa pamoja.
Inshallah, inshallah.
Usitake kuniambia Yamoto amebadilika kiasi hicho, amekuwa anatangaza dini. Yamoto huyo ambaye ashawahi kunikaba.
Ndio uone kama mwezi wa Ramadhani huwa unabadilisha watu. Hata yule usiyemtarajia mwezi huu atabadilika tu.
Basi kama ni hivyo ni jambo la heri, maana hata tukitembea na pochi zetu tutakuwa na amani.
Basi tuombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee hivi hivi hata kisha Ramadhani pia.
Haya bwana, ngoja mimi niwahi nikachukue futari.
Ah, poa, baadaye.
Bwana, ni nadhani nilikuwa katika usingizi. Unajua tena uchovu wa Ramadhani.
Ramadhani inachosha sana.
Nakusikiza ndugu yangu, lete kaifa.
Bana, nimekuita hapa juu ya swala letu lile la ndoa. Nimeona kama mwezi wa Ramadhani huu ukiisha itakuwa ni mbali sana. Kwa hiyo nimekuita ili tufike kwa wahusika ili jambo liweze kufanyika ndani ya kumi la pili, kwamba likiisha tu kumi la kwanza, kumi la pili tunalifanya ili jambo, kwa sababu nitapata kula daku, nitapata kula daku na tena. Unaona sasa eh?
Ni kweli sahihi. Na ni jambo zuri pia. Na kikubwa ambacho ninachoona tuwape taarifa. Kwa sababu kama ni kumi la kwanza kuingia kumi la pili, maana siku zenyewe ni chache. Kwa hiyo tuwape taarifa ili tujue, zisije ratiba zikaingiliana. Hatujui wao wamepanga nini. Nadhani hapo ni jambo la kufanya tu, mimi na wewe tuelekee, basi tujue tunafanyaje ili jambo lipite.
Ni kweli, lakini pia nimefikiria hivyo kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu una rehma, una fadhila nyingi sana. Kwa hiyo ile jambo tutakapolifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atalipa baraka.
Ya, sahihi, sahihi kabisa.
Kwa hiyo kama ni hivyo basi naomba tuelekee ili tusicheleweshe muda tena.
Basi inshallah.
Haya basi.
Haya.
Haya, tuendelee.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam. Vipi hali baba?
Hivi shehe wangu umefunga kweli?
Napanda.
Sasa kama umefunga shehe wangu, na huu ni muda wa swala, na unaambiwa funga na swala, mpaka wakati wewe upo hapa, funga hiyo funga gani shehe wangu?
Shehe wangu, kwani kufunga lazima kwenda kuswali? Kuna watu hawajafunga wala nini na msikitini hawaendi. Mimi afadhali hata mimi ambaye nimefunga. Sio lazima kwenda msikitini babu.
Shehe, unamkosea Mtume na Mwenyezi Mungu, na ikiwa kama kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani shehe wangu, unapotea shehe,
Babu vipi? Fuata maisha yako. Wewe kwenda kuswali jana tu na wewe unajifanya imamu mkuu au sio?
unakosea ndugu yangu, usiendeende.
Babu vipi rafiki yangu, kuswali jana na unajifanya kwa shehe, wakati kibaka mkubwa, wakati tulikuwa tunaenda kuiba wote rafiki yangu. Ndio shati ya uchawi mwanangu.
Habari zenu mashabiki zangu na mashabiki wa Chagama_Mnyama TV. Kwanza mashabiki ambao mnafuatilia tamthilia nzuri ya Kaburi, usije ukatoka katika channel yako pendwa ya Chagama_Mnyama TV, kwani Kaburi series inaendelea episode ya 10 hivi karibuni. Lakini kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutapandisha tamthilia hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tutakapomaliza mwezi, tutarudi na Kaburi msimu wa pili.
Jambo lingine, tunapenda kuwashukuru sana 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 kwa kuendelea kutufuatilia kwa wingi na kuendelea kusubscribe channel yetu na kuendelea kucomment katika kazi zetu. Katika hilo Mwenyezi Mungu awabariki mashabiki wote mnaendelea kufuatilia kazi katika channel yetu ya Chagama_Mnyama TV. Tunawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Chagama_Mnyama Makonde wa Kigoma, Tanzania, lakini hii ni Mwezi Mtukufu msimu wa pili.